Bana, shukuru kuingia hapa Global. Ya, nipo na ndugu yangu hapa Kebi. Ya, tuko pamoja, tumekuja kusupport pia na kuangalia kitu gani kinafanyika na kinachokuja. Ya.
Mimi nikikutana tu na abbyskills, kitu cha kwanza ambacho nilikuwa natamani kuwaza kumuuliza ni kwamba msaada ambao aliutoa ama support ambayo aliwahi kuitoa kwa ma artist ambao sasa hivi wanaonekana ni A-list artist, akiwemo Mr. Bro, Hopeful, kila mtu sasa hivi anamfahamu, King Kiba, moja kati ya wanyama kinoma noma.
King Kiba.
Vipi ile respect lakini pia support kutoka kwao ipoje kutoka kwao ma artist kuja kwa abbyskills?
Unajua ukimzungumzia Eli Samir ambao Mr. Blue amelelewa katika maisha ya kidini hata Kiba. Unajua wale wana kitu kimoja wakitaka kukusaidia hawataki kwa kutangaza yani kwenye ma TV au radio au magazeti. Of course kwamba wana support na mimi kaka yao, na mimi pia na enjoy wakiwa wanafanya vizuri kwenye game. Hata juzi kwenye show ya Sugu alinipigia kama wiki mbili tukafanya mazoezi pale ya band mimi na Blue. Akaniambia bana itabidi kwenye show tujumuike wote tupige nyimbo yetu mimi na wewe. Na hata baadhi ya uzinduzi wake Kiba tulikwenda Kigoma na sehemu mbalimbali. Wana support unajua. Pia wao pia wana maisha yao, wana familia zao, wanawake na watoto. Na mimi nikiwa na shida zangu nikipiga simu tarehe fulani ikifika bana tuonane, au sometime ya mara inasoma.
Okay.
Ya, mwingine na mwingine.
Okay.
Yeah, miamala inasoma.
So, miamala inasoma fresh, yani hapo
Inasoma,
Yeah.
okay. Basi poa.
Unajua.
Lakini pia umesema ulikuwa na Sugu na pia lakini ulikuwa na Sugu eh?
Show ya Sugu.
Ilikuwa ni show ya Sugu.
Heshima,
Lakini pia Sugu ni mmoja kati ya watu ambao wana dream ya kutengeneza jumba la makumbusho kwa ajili ya kuhifadhi historia ya Bongo Flava. Wewe unahisi hiyo itasaidia vipi katika kuhifadhi kumbukumbu ya muziki wa Tanzania?
Kwa sababu yeye ni ndo wasanii wa kwanza kwanza kwenye game hii. Kwa hiyo anafanya pia kuwaheshimisha wasanii wenzake. Ambao wote walikuwa nyuma, walikuwa wakafanya vizuri, kwa hiyo kuna tunzo fulani anaheshimisha kwa wasanii. Kwa hiyo hata siku zile pia Mr. Blue alipokea ile heshima yake ya miaka 20 kwenye game. Unaona hata mimi mwenyewe pia nina show yangu pale, niko mimi, ipo huyu hapa nani MB Dogg, na wasanii wengine tuko kama pamoja watatu. Kwa hiyo Sugu anafanya hicho kitu kwamba pia kuwa boost wasanii ambao labda sasa hivi labda wasikiki, unaona anawastua kwamba tufanye hivi tufanye hivi. Anafanya kitu kizuri ambao watu wengine pia wapate kuona na wafanye, ni mfano wa kuigwa kiukweli.
Mfano wa kuigwa.
Yeah.
Lakini kukosekana kwa historia ya muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi, kuna namna gani ambapo umeathiri industry ya muziki wa Tanzania?
Yeah, unasema?
Kukosekana kwa kumbukumbu za historia ya muziki wa Bongo